Waheshimiwa Bunge, tunaendelea na majadiliano, nayo majina hapa mbele ya wabunge ambao wameomba kuchangia. Tutaanza na Mheshimiwa Deus Sangu, atafuatiwa na Mheshimiwa George Natany Malima. Mheshimiwa Profesa Patrick Alois Ndakidemi ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa fursa hii ya kuchangia katika wizara hii muhimu, bajeti ya Wizara ya Maji. Kwanza kabisa nimpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amekuwa akiitupia jicho wizara hii ya maji kwa kuipatia bajeti kila mwaka wa bajeti imekuwa ikiongezeka. Kwa kweli nampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pili, nikupongeze wewe waziri, naibu waziri wako na timu nzima ya management katika wizara hii ya maji. Kazi yenu mnaofanya ni kubwa na mmeonyesha uwezo kama vijana, mnatoa chachu kubwa na jinsi mnavyoisimamia hii wizara, nawapongeza sana. Lakini pia niwapongeze watendaji wenu ndani ya mkoa wa Rukwa, nikianza na meneja wa RUWASA mkoa ndugu yangu Boaz na DM wangu Maganga pamoja na ndugu yangu mkurugenzi wa SUWASA ndugu yangu Zoa, wanafanya kazi nzuri na tunawaamini sana, mna vijana wazuri ndani ya mkoa wa Rukwa. Lakini pamoja na pongezi hii, kabla sijaenda kwenye hoja, nianze moja kwa moja hapa kwenye jambo la watumishi. Watumishi ndani ya ASA RUWASA, waheshimiwa wabunge wengi wamesema kwenye wizara yako hasa upande wa RUWASA, ma DM wengi na mahali pengine ma RM wanakaimu zaidi ya miaka miwili mitatu. Sasa brother, kazi yako ni kubwa na unawaentrust watendaji hawa kwa mabilioni ya pesa kwenda kusimamia miradi ya maji. Sasa kuwakaimisha kwa muda mrefu hii ni jambo ambalo nakuomba waziri kaondoe hii dosari. Tunajua mmewafanyia probation ya kutosha zaidi ya miaka miwili mitatu. Sasa kawa confirm wawe proper, wafanye kazi ya kusimamia wizara yako na itaongeza ufanisi. Jambo la pili, niliuliza swali ndani ya bunge juu ya miji midogo ya Laela na Mpui, hasa ukosefu wa maji. Hii miji inaishi tu kipindi cha masika, baada ya hapo kunakuwa shida kubwa ya maji. Na hili jambo mmejikomiti kuanza kuchimba visima, lakini nikusisitizie kwa mji mdogo wa Laela, solution narudia tena ni kutumia maji ya Mto Momba. Mmejipanga itahudumia karibia tarafa nzima ya Laela, na ambayo hiyo mmejipanga kuanza upembuzi yakinifu. Naomba ulitupie jicho la pekee, na ndugu yangu nakuamini, nilikuletea wazo la kuchukua maji Kwela na sasa hivi ukaleta bilioni 5. Najua jambo la kumaliza tatizo la maji Mpui na Laela liko ndani ya uwezo wako ndugu yangu Aweso, hujawahi niangusha katika jambo hili. Lakini pili, niongelee jambo la wakandarasi. Umejitahidi sana na wizara hii mnapata fedha nyingi, lakini kuna shida kubwa ya wakandarasi hasa wazawa. Kumekuwa na tendency moja ya wakandarasi kuwa na tamaa, wanaomba tenda mikoa mbalimbali na wanakuwa na tenda nyingi, ikifika hatua execution wanashindwa kuperform kwenye mikataba. Nitakupa mfano katika jimbo langu la Kwela kuna mradi mmoja wa Ngomeni na kijiji kinaitwa Mpembano. Mkandarasi alipewa kufanya zabuni yenye thamani ya shilingi milioni 940. Cha ajabu, huyu bwana alikuja kuripoti site, tukampa advance payment ya milioni 100, baadaye aka abandon site akapotea. Na washukuru sana watendaji wako wa mkoa wakiongozwa na Boaz walirecover ile advance payment bond ya shilingi milioni 100, lakini tayari ilitakiwa tupe mradi ule Disemba 22. Naambiwa mko kwenye process ya kuterminate. Mmechukua muda mrefu. Wananchi wa Ngomeni na wa Mpembano kata ya Lusaka wanasubiri kupata maji. Mkandarasi huyu ametuchelewesha zaidi ya mwaka, na naomba uende step mbili zaidi mbele, msiishie tu kuterminate contract. Lazima watufanyie, watulipe liquidated damages ambazo wamesababisha kwa kutuchelewesha. Lakini pili, muwafanyie debarment, muende PPRA, muwafungie. Hatutaki kuwa na wakandarasi ambao wanakuja kutuchezea, wanaomba kazi kumbe hawana uwezo. Lakini pia nina miradi mingine inayoendelea. Kuna mradi unaitwa Mkunda Group pale ndani ya jimbo langu. Huu unapeleka maji kata ya Kaengesa, kijiji cha Kaengesa A na B na kwenda Kianda. Mkandarasi huyu ilitakiwa amalize kazi yake mwezi April, lakini mpaka sasa hivi hajajenga lile tenki na kuna kazi kubwa ya kusupply mabomba. Ningeomba shughuli hii ya mabomba mfanye nyewe wenyewe RUWASA kwa kutumia force account. Huyu hawezi kufanya hii kazi, la sivyo utakuja kukuta ule mradi nao unaleta shida. Alikadhalika mradi wa Ilemba, mkandarasi ni hivyo hivyo 1.9B tumempa hiyo kazi, lakini shughuli yake pale ameshindwa. Ilitakiwa naye akabidhi mwezi wa tatu.
Hajakamilisha na inaonekana. Chukueni basi ile pati iliyobaki mfanye kwa force account. Alikadhalika na mradi mwingine ni wa Lula Chitete. Huo ni mradi ambao pia ni muhimu sana, ambao mkandarasi wake, nina wakandarasi hao watatu niliokupa. Kwa mfano yule mkandarasi Kobek wa Kwela anafanya kazi nzuri, ni Mtanzania mzalendo. Wakandarasi kama wale ndio tunawahitaji. Umempa kazi ndani ya muda mfupi, amefikisha 75% na atatukabidhi mradi mkubwa wa bilioni 5. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, katika jambo hili kaufuatilie kwa umakini, wafanye review. So wakandarasi tu wa ndani ya jimbo la Kwela, wakandarasi nchi nzima kawafanyieni performance appraisal, muone je, hawa tunawapa, msiwarundikie kazi nyingi. Mtakuta mnawapa kazi nyingi, wengine hawana uwezo, wanafurahia tu kuapply kazi, mnawapa. Lakini jambo lingine la muhimu ni juu ya vitendea kazi. Halmashauri yangu kwa maana ya jimbo la Kwela tuna jiografia ambayo ni ngumu na ina changamoto ya miundombinu. Niombe sasa gari lile mlilotupatia limechoka bras. Fanya utaratibu, mtafutieni DM ambaye anafanya kazi nzuri aweze kutekeleza majukumu yake vizuri na hatimaye asimamie miradi ya mabilioni ya pesa mnayopeleka ndani ya jimbo la Kwela. Lakini pia niongelee swala lingine muhimu la Ziwa Tanganyika kwa maana ya hii project. Ulifanya commitment kubwa hapa jana na ukachukua na kukoti maneno ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwamba nia unayo na umejipanga na kujidhatiti. Tunaomba sasa sisi tunatega sikio unapo wind up bajeti yako, hotuba yako ya bajeti, utuambie mpango kazi na mkakati ni upi juu ya kutoa maji Lake Tanganyika kwa mikoa ya Rukwa, Katavi na Kigoma. Kweli tulikuwa na mijadala kwa wabunge wa ukanda huu juu ya wewe kukushikia shilingi. Tunakusubiri kwenye kuwind up, commitment gani unakuja nayo juu ya mradi huu wa kutoa maji Ziwa Tanganyika? Sisi hatuna shida, tupe tu picha ambayo na ramani nzuri inayotekelezeka ili tujue mpango kazi aliyotupa waziri ndani ya bunge ni mpango kazi unaotekelezeka. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja kwa 100%.
Asante.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Nation watch as the unthinkable happened.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.